Alright, bwana, time nyingine tena tunakutana kushare mastori tofauti tofauti. Kama kawaida, unajua waga nazunguka sehemu tofauti tofauti nakutana na mastaa mbalimbali and then tunapiga mastori. Leo bwana, nimetembelea kwenye duka la Shamsa Ford. Of course liko maeneo fulani hapa Dar es Salaam na nimekuja tu kwa ajili ya kumsalimia na kupiga mastori. Shamsa, mambo?
Safi.
Mzima kwanza?
Mzima.
Naona unazidi kunawiri nini? Mambo ya biashara na movie at the same time. Hey, unaweza kumanage kiasi gani na labda kipi kimeongezeka tangia umeanza kufanya biashara hii ukiacha na movie?
Naweza kupangilia kwa sababu unatenga muda. Sisi sio kwamba kila siku tunashuti, hapana. Muda ambao sishuti naangalia biashara, kwa sababu mwisho wa siku lazima utegemee sehemu nyingi kupata riziki, tu kukaa ukategemea movie, na ukiangalia soko la movie sasa hivi jinsi ilivyo, kwa lazima uhangaike huku na huku. Yeah.
Safi, nimeona kuna movie umepost kama ni tangazo la movie inatoka soon na umesema utaiuza mwenyewe. Hii ikoje? Kwa sababu tumeona wasanii wengi sasa hivi wanauza movie zao kwenye app. Kwa mfano kuna MPTV sijui na application nyingi nyingi ambazo Bongo Movie wengi wamekuwa wakizitumia. Wewe kwa kweli ikoje au uamini kama biashara kwenye upande wa application inalipa?
Inaweza ikawa inalipa kwa upande wao, lakini kila kitu unajua ni kujaribu pia kuthubutu, kwa sababu kama nina nguvu, nina uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa nini mimi nisijaribu kuuza mwenyewe nikaona. Kwa hiyo tumepanga mimi na Shija, kwa sababu ni movie yetu mimi na Shija Maza House. Kwa kuanzia Jumatatu ndio inatoka, tutakuwa tunatembeza mimi na Shija. Kwa popote pale ulipo Mtanzania nakuletea.
Bwana, kwa hiyo ni mguu kwa mguu hiyo mtaani tunakuta.
Yaani mguu kwa mguu, si unajua mwanamke ndio uhangaike. Na mimi usistadu kwenye hela sinaga, sehemu yoyote napeleka. Yeah.
Safi, ndio maana nakuona leo upo dukani unaendelea kupambana unapiga kazi na nini. Kwa mtu asiyekufahamu Shamsa labda, yaani anakufahamu labda unajua kuna mtu anakuona na nini. Kuna vitu vya ndani ambavyo hufahamu. Shamsa ni mtu wa namna gani?
Mi ni mtu ambaye, kwa mtu ambaye hanijui, kwanza mimi ni mtu ambaye ni mcheshi sana, ni mtu ambaye napenda kufurahi muda wote, ni mtu ambaye niko tu emotion, yani ni mtu ambaye huwa siwezagi kuficha vitu vyangu. Hiyo ndo mbaya kuhusu mimi kwamba nikiwa na furaha utajua na nikiwa na huzuni utajua. Yaani siwezi kuficha, that is me. Kwa huwa sijali kwamba mtu atanionaje wakati huo, utanicheka, utafanya nini, lakini siko hivyo. Na pia ni mtu ambaye naishi mazingira yote. Ni mtu ambaye siishi, si wanavyosema kistari unavyotakiwa uishi, hapana. Mimi naishi kutokana na maisha ambayo naweza kuishi mimi. Sehemu yote naishi, sehemu yote nakaa, mtu yote naongea naye, mtu yote nafurahi naye, kwa sababu at the end either you are star or not, tunakufa. So napenda kuacha alama nzuri kwa kila mtu ambaye nakutana naye kwenye maisha yangu. Napenda muziki kwa sababu ni mtu ambaye napenda kufurahi every time. Sipendi kujipa mawazo, sipendi. Yeah.
Unapenda muziki, nyimbo gani labda nikikukuta unapenda kusikiliza muda wote ni kutoka Tanzania, kwa sababu na mimi ni Bongo Flava nasikiliza sana.
Mimi kikweli Bongo Flava nasikiliza sana, lakini katika kucheza so mchezaji sana Bongo Flava. Napenda groove back za nje, yani kama vile kina Two Cross, sijui Tamia Swine to You, yani yale manyumba ya kizamani zamani, yale midundo ndo ukinikuta sehemu zangu sikai. Yeah.
Safi. Shamsa, nigusie kitu kingine. Kuna time tumekutana, nadhani ilikuwa ni event Mlimani City pale. Kwa kuonyesha wema, nikawa nakugusia. No, ilikuwa ni issue ya movie ya Duma Mlimani City. Ukanieleza kwamba unapiga makarateni na nini, unafanya mazoezi kama yote. Hii imeishia wapi na uko fit kiasi gani mpaka sasa hivi?
I'm still strong kama kawaida yangu. Mimi niko very strong. Yes. Bado nafanya mazoezi ingawa sometimes kama sasa hivi nimelegea kidogo sijafanya fanya, lakini niko strong hivyo, yeah.
Umeniambia kwamba ni mtu ambaye unapenda kuwa muwazi. Juzi kati hapo umeshare kitu ambacho ukasema ipo siku nitakiongea kwenye Instagram yako, hatujui ni siri gani unayo moyoni mwako. Labda ni nini hichi? Tumejaribu kuguess wengine tunashindwa tuelewe ni nini. Labda utuambie ni nini ulikuwa unalenga.
Ningekuwa sijasamee ningeliongelea, lakini kwa sababu nishasamee, na mimi nikishasamee siwezi tena kuliongelea, na maana nikizidi kuliongelea na maana sijamsamee mtu aliyonikosea. So nimesamee kutoka moyoni mwangu, sina kitu. Unajua unapomsamee mtu mara nyingi watu wanahisi kwamba utamfaidisha yule mtu ambaye amekukosea. Kwa Kumbe sivyo. Laiti tungekuwa tunajua maana ya kusamehe, tungekuwa hata wachoyo kumsamehe mtu, kwa sababu ni baraka na unakuwa unaongeza vitu vingine, unafungua njia, unafungua riziki. So nimesamehe, sisi kuliongelea.
Okay, umesamea, unasema huwezi kuliongelea hilo swala. Ulishare picha kwenye Instagram yako ukionyesha umeumizwa jicho, lakini sasa hivi naona kidogo uko fresh, umepona, umerudi sawa sawa. Na kwa mujibu wa ulichokiandika ni kwamba ulipigwa na ukawa unaongea kwamba sometimes sisi wanawake ambao tunakuwa waaminifu kwa wapenzi wetu ndio hivyo tunaumizwa, lakini wanakuja kupendwa wale watu ambao hawajatulia na nini. Hii ikoje na ilikuwaje? Ni kweli Chidi ndo alikufanyia hivyo, ilikuwaje?
Ile picha kwanza ni ya zamani, naomba nikiri hilo.
Shamsa, usitake kutudanganya, umeshasema ni muwazi. So be honest.
Jamani, kovu lile sasa hivi limefichika hivi.
Kwa mbali bado inaonekana.
Of course yes, ndio maana nikasema ile picha ni ya zamani na ni kweli alinipiga mume wangu, sitaki kukataa. Na kunipiga kwa nia mbaya, na haikuwa ni yake kunipiga. Yalikuwa ni mapenzi tu. Yeah, alikuwa ananitishia, lakini bahati mbaya ngumi ikanikuta. So it was just love, na tupo aliponipiga hapo tukamaliza na mengine akaendelea. So ile picha haihusiani sana na ile kitu. Nilikuwa tu off mode. Kuna vitu vilinikia viliniuzi, nikajikuta tu naandika vile, lakini haikunipiga juzi wala jana muda.
Shamsa, unasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini kwa post yako ulikuwa unalalamika, unaonekana it's like even unajaribu ku play safe, lakini hivyo unashindwa kuheshimika labda kama mwanamke na nini. Na nikaona comments za mastaa wenzako wengi sana walikuwa na comment na kukupa moyo na nini. Hii unataka kutuaminisha vipi kwamba ilikuwa ni sio sasa hivi, ni zamani? By the way, umeshasameheana kwa hata ukisema sio kitu kibaya vile vile.
Anyway, what I can say is anyway ni kwamba kama nilivyosema la kwanza, hii picha ni ya zamani, si ya sasa hivi. Na nilichokiandika pale wanaza side maybe nilikuwa ni sahihi kwangu kuandika vile kutokana na mood nilikuwa nayo muda ule. Kuna vitu ambavyo aliniuzi mume wangu, so nikajikuta naandika vitu ambavyo sivyo. Kama nilivyosema la kwanza, mimi ni mtu ambaye niko tu emotion, yani huwa siwezi kuficha hisia zangu hata kidogo. Yeah. Lakini mwisho wa siku unasonga mbele, unaendelea mbele. Unajua watu wengi sana wako kwenye jicho la ndoa yangu, na katika 100% wengi 90 wanategemea mabaya na si mazuri. Na katika 90 ambao wanategemea mabaya, wanakuwa wanajibu kufanya vitu vingi sana vya kufokonyoa huku na kule, ili mradi tu mtu uyumbe, uhangaike, au mtu ongee vitu vingine ambavyo da unasema ni mtu angelijua mwisho wa siku mimi ndo nakaa na Rashidi ndani, tunamka wote, tunalala wote, yani sisi ndo tunajua ya ndani, mtu mwingine asingekuwa anaongea nje. Kwa yani vitu vingi sana vilitokea, kwa niko off mode hivyo, kwa nikajikuta naandika vile nilivyoandika, lakini at the end nishasamea, yameisha. Yeah.
Ushai labda kufikiria kuna watu ambao unawafahamu wanakuharibia?
Of course wengi tunawajua, yani wengi, lakini mwisho wa siku huwezi kumzuia mtu aongee kile anachotaka kuongea, huwezi kumzuia. Kwa wanaongea vitu vingi, lakini kuna moja ambalo wakiongea mtu anarudi nyuma, da, unaangalia unasema anyway, unamwachia Mungu.
Simu ya Chidi nini usumbufu wanaopata? Nadhani hivyo lazima kama kuna watu wanakuongelea mabaya lazima kuna usumbufu vile vile anaupata Chidi. Na nikukumbusha tu jana Irene Uwoya naye ameshare, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao labda wanalia kutokana na machungu, sijui amefanya nini kwenye mahusiano na nini. Akanasema kwamba anatamani kukuwa boyfriend wa mtu na nini, kutokana na yeye ashafanywa sana hivyo vitu. Ushaelewa? Wewe hii ikoje? Na nadhani kuna watu wengi sana wanatamani kuwa na bwanako. Ili ikoje?
Na uhakika ambao wanawake wengi wanaotaka kuwa na mume wangu ni wale ma ex au wa sasa hivi wanaona Shamsa na hakika kila saa mume wangu kuna kitu gani pale. Unajua wanawake sisi tuna kile kipumbavu sana. Unahisi kwamba ukiingia pale anachofanywa Shamsa ndio utafanywa hicho hicho, kumbe it's not. So wengi wanaingia kwa matamanio, kwa hiyo yeye mwenyewe ndio akili kichwani mwake. Anajua kwamba mke wangu mimi ndo ananipenda, mke wangu mimi ndo ananivumilia 1 2 3 4 5. Au wengine wanakuja kwa sababu ni mume wa Shamsa. Kuna mwingine Abachidi alikuwa anamuona Huyu msela tu kijana anapotezea, hamuoni wa maana. Lakini kunioa mimi kwa kuna thamani fulani ambayo nimempa, mwingine anaona ah, kumbe mwanaume wa maana, nini nataka ingia tu hapo hapo. Na hasa wenye hasira hizo ni wanakuwa ni ma ex girlfriend. Kwa unakutana nao sehemu, kama kuna sehemu nilikuwa weekends, unashangaa mtu anataja jina la mume wako kwa nguvu, Chidi Mapenzi. Unamwangalia, unabaki tu kimya, mara mtu kakukanyaga, mradi tena tafuta shari, mara anaanza kuongea, unaona kabisa huyu anakusema wewe. Yani hivyo kwa nikagundua kwamba huyu atakuwa one of the ex wa mume wangu. So siwezi kuwalaumu wana hasira, wanaumia kwamba like labda sisi alitoa ahadi moja mbili tatu akutimiza, akaenda kwa Shamsa Ford na nini, kwa anakuwa na hasira. Kwa hiyo usumbufu ni mwingi sana, lakini nachokijua mwisho wa siku si wote wanaowatongoza Chidi. Wengine wanajitongozesha kwa kutaka kuona Shamsa anafaidika nini pale, au Shamsa anapata nini, kwa nini Shamsa akikaa mume wangu mume wangu, kumbe mwenzie mimi ni when I love somebody napendaga yote, yani natoaga mapenzi yangu yote kwa mtu. Nikitoka natoaga kabisa yote mpaka utajiuliza msichana aishie kunipenda au not. That is me.
Hivi kabila gani Shamsa?
Mimi ni Mhehe na Mzaramo.
Umekuwa ukishare TBT, yani throwback sana TB. Throwback nyingi sana hapa katikati wiki hili umekuwa unashare sana picha za zamani. Hii ni kwamba unajimisi, una miss Shamsa wa zamani au unaishafikia kwanza lilo ndafuta nitakuuliza lingine.
Of course na miss Shamsa wa zamani, sitaki kwa Mungu. Na miss. Yeah.
Ishatokea time labda umejutia kuolewa na nini?
Kusema kweli wa Mungu, haijai kufika sehemu nikasema najuta kuolewa, haijai kufika. Sema kuna muda unafika unasema namtamani Shamsa wa zamani, alikuwa gani very strong more Shamsa sasa hivi. Shamsa wa zamani alikuwa ni mtu ambaye hata uongee nini huwezi kumyumbisha. Yaani alikuwa ni very strong kupitiliza. Labda kipindi kile maadui walikuwa so wengi sana kama sasa hivi. Kwa kuna muda nikiangalia picha zangu za zamani, kikweli I miss myself. Pia katika umbo nimenenepa, so I miss myself. I miss many things from Shamsa Ford. Yeah.
Una plan labda kwenda gym na nini mazoezi au ndio ubiza umekuwa mwingi?
Mimi bahati mbaya nikiwa na stress ndo nanenepa. Ukiona siku nimepungua tu, yaani njoo nyumba hata dola 200. Ujue vitu vinaenda. Yeah.
Kwa sasa hivi Shamsa ana stress sana kwa tafsiri hiyo.
Of course na stress ya vitu vingi, mambo magumu hivyo, unajua maisha sasa hivi sio mimi tu Shamsa. Kwa kila Mtanzania ana maisha magumu magumu. Kwa hiyo vitu vingi, majukumu mengi, wengine tena tunatoka familia za kimaskini ndo kabisa. So stress lazima ziwepo.
Safi. Una neno gani labda kwa watu ambao walikuwa wanaichukulia ndoa yako kwa picha ya tofauti, labda ni ndoa ya mifarakano na nini? Kuna watu labda wana mawazo yao kuhusiana na ndoa yako, kwa sababu ushakuwa ni star. Ukishakuwa star watu lazima wafuatilie. Kuna watu wanatamani kuwa Shamsa, unaelewa? Kuna watu hivyo wanatamani labda siku moja wawe na maisha kama alionao Shamsa. Wewe una neno gani labda kwa watu wa aina hii?
Yeah. Mimi nachoweza kusema ni kitu moja kwamba tusiingilie ni ndoa za watu. Ndoa, kuna harusi na ndoa. Harusi ndio ile inashirikisha watu wengi, mnaweza mkaongea chochote mnachojisikia. Lakini inapokuja swala la ndoa ni watu wawili, yani ni mimi na Rashidi ndani. Kwa hiyo watu wa nje mnaona vitu vya nje, msipende kuhukumu au kujaji kwa sababu hamjui ya ndani. Alafu naumia zaidi wengi unakuta labda ni marafiki wa mume wangu au marafiki wa Shamsa na hisi hivyo, au majirani au watu ambao wanamjua Chidi kabla Shamsa kabla. Mfano mzuri labda kuna neno ambalo ndio lininikera ni nyuma mpaka nikasema kuna siku ikifika muda nitaongea. Hamna kitu nachochukia kwamba mtu anasema Chidi tangu amuoe Shamsa kafilisika. Shamsa na gundu kamfilisi Chidi. I just hate that. I hate it kwa sababu I met my husband. Hana kitu, mimi ndo naijua. Nimekutana na mume wangu, hela zishaisha. Nimeolewa na mume wangu, utawala ule wa kikwetu ambao tutakuwa tunachezea hela ushageuka huko utawala mwingine ambao ni utawala wa kuheshimu pesa. Mtu hawezi tu kaja ukasema unaona nguo milioni 5 milioni 6 wakati chakula hujanunua ndani. Utawala sasa hivi uko hivyo, ni kuheshimu hela kupitiliza. Na tuvoanza mimi na yeye nimekuta kwenye duka kubwa. Duka kubwa ambalo unalipa kodi nyingi tofauti unachokiingiza tofauti. Unatoa kingi tofauti unachokiingiza. So as a woman, mimi sina maisha show off. Me, I have standard life. Lazima nimshauri husband, hii sehemu ni kubwa, biashara ni ngumu, tuhame. Tutafute sehemu ndogo ambayo tutaimudu, tutaingiza kikubwa, tutaacha, I mean tutaingiza kikubwa, kidogo ndo kinachotoka.
Namshukuru Mungu ni mtu ambaye anasikiliza sana Rashid ukimshauri. So tukahama tukaja duka lingine. Watu wa nje unaona kama duka kubwa kina duka dogo. Yaani wanaongea tu, wanaongea. Nakutana mume wangu mambo mengi, madeni kila kona. Kwa lazima ni to fight, yani pamoja kwamba twende huku tuimarishe huku tufagie huku. Lakini mtu wa pembeni anapokuja na kuambia Chidi tangu amua Shamsa mambo yake ameumba. Huyu Shamsa tangu vile na Chidi mambo yake ameumba. That is not okay. Ndoa ina mitihani mingi sana. Na kwenye kitu cha heri shetani wa karibu sana, kwa sababu hapendi vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mkijikuta nyinyi wenyewe wawili hamko strong enough, mnayumba. So nachotaka watu waache ndoa za watu iwe ndoa za watu. Nyie mkialikwa kwenye harusi ambayo ni sherehe, it's enough. Lakini ndoa kama ndoa ni mimi ndio tunajuana. Tuko mwaka wa pili, na ningekuwa mwanamke ambaye labda na nini anasema mgundu sijui, si mtu mzima, ingekuwa ameshaniacha kwamba yeye mwanamke endelea yako na mimi endelea yangu. Au mimi ningemwona Chidi kwangu ni anagundu, ningeambia baba nipe talaka zangu niache nianze yangu, kwa sababu hamna mtu anayependa maisha magumu. Lakini at the end sisi wenyewe ndio tunajuana, ndio maana tuko mpaka leo mwaka wa tatu. Ila watu ndio wanaongea kupitiliza, yani wengi. Kwa unajikuta kama kijana kikao kwa vijana wenzie, huyu atamshika sikio hili, marafiki zake atamwambia hiki, na yeye unajikuta mwisho wa siku kama binadamu anashindwa kuongea ukweli ya ndani, wakati ya ndani anajua mke wangu ni jembe, anajua mke wangu anapambana, mke wangu tunahangaika wote. Hajaamua sister Dua kukaa ndani kufanya makeup na nitie kile. Mimi napambana nahangaika. Ndio maana sometimes nachukua hata nguo naweka kwenye gari natembeza maofisini nauza hivyo. Mwisho wa siku tupunguze matatizo, tuishi kwa amani. So watu waache kujudge ndoa za watu. Ndoa ni watu wawili, wafanye yao. Yes.
Kuna maneno yamekuwa yakizungumzwa kwamba nyi Bongo Movie kuna sometimes kuna baadhi ya wadada mnazungukana ni hivyo, yani mnasemeana mabaya na vitu kama hivyo hapo. Yaani hakuna ile love ya kweli. Ili lina ukweli kiasi gani?
Love ya kweli kivipi yani?
Kwa mfano inaweza ikatokea, yani kwa mfano labda hakuna watu walikuwa rafiki zako karibu na ni mastaa na nini, kama nilivyokuuliza mwanzo wanamtaka whether ni mumeo na nini. Ya anasema kwenye masuala ya kuzungukana, kwa sababu mpaka mtu amekuzunguka ina maana ana ushikaji wa ukweli ule. Hii likoje? Na ukweli kiasi gani?
Inaweza kuwa ni ukweli, na si kwenye Bongo Movie tu. Sehemu yote ambayo kwenye urafiki, wale ambao hawajashibana hawajashikana wanazungukana. Kwa hiyo inawezekana pia niliko la ukweli, lakini mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu, marafiki zangu wengi wanamsalimia mume wangu kama shemeji, wanamheshimu kama shemeji. So sijui nyuma ya pazia, lakini kwa mimi ambaye naliona ile tu kwamba wanamheshimu. Yeah.
Shamsa bwana, mimi nashukuru sana kuwa na wewe. Of course ni keki ya taifa nyingine ile nimetoka kuzungumza nayo hapa. Keki za taifa na watoto wale wakawa warembo wakali, unajua zile kutokea 255. You already know, naitwa Crazy Favors. Labda Shamsa, chochote kile unataka kumaliza kwa mashabiki wako ambacho labda ulisema nikipata nafasi tu lazima nitakiongea.
Anacheza kuambia mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana na wathamini sana. Shamsa ambao walimuona tangu 2000 na ngapi, 2009, 2000 na ngapi, na 2010 kuingia kwenye movie, ndio yule yule, sijabaika chochote. Namshukuru Mungu niko vizuri na sanaa nafanya vizuri, na wakae mkao wa kula kwa ajili ya movie yangu ya Mother House Jumatatu. Sehemu yoyote ulipo nakuletea mimi mwenyewe nasambaza. Nataka nionyeshe kwamba wanawake pia tunaweza. Kwenye kutafuta hela sinaga usistadu. Mimi naingia, yani nafanya kazi natafuta hela. So nataka Watanzania wanisupport sana, waipokee Mother House vizuri. Na pia wasijali, niko vizuri, maana nilikuwa napata message za pole kwa DM ndo ui usiseme, yani message nyingi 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 kupitiliza. So nawashukuru sana, mimi niko vizuri, napumua, ndoa yangu inapumua tu vizuri. Lolote kama likitokea zaidi ya hapo nitawajulisha, nyinyi ndo mabosi zangu, nitafanyaje, wananyeka mjini mashabiki zangu. So ningependa kila hatua inayoendelea katika maisha yangu, vile ambavyo si sensitive sana watavijua. Yeah.
Safi, tumemaliza, lakini swali la kizushi kwa Shamsa, ni sini gani labda uweze ukacheza kwenye movie hata ulipo kiasi gani?
Siwezi kufanya porno movie.
Alright, bwana, ni kinyume na maadili hairuhusiwi, weka mbali na watoto. You already know, tukutane tena next time kwenye exclusive nyingine. Usisahau kusubscribe channel ya SNS, lakini vile vile bonyeza alama ya kengele hapo pembeni kuhakikisha basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila habari ambayo inakuwa inawekwa kupitia SNS. Behind the camera ni Simon.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.